Bifu zito linaendelea baina ya mama yake Paula, namzungumzia Kajala, pamoja na Rayvanny aliyekuwa ex wa Paula. So tunaambiwa kwamba za chini ya kapeti ni kwamba Rayvanny bwana haishi kumtafuta Paula, amekuwa akimsumbua mara kwa mara, na baadhi ya watu wamekuwa wakisema kwamba pengine Rayvanny bado anampenda sana Paula, na of course hilo ndilo jibu kwamba mpaka mtu kufikia kumsumbua na kumtafuta, kumpigia mara kwa mara, licha ya kuwa Paula anasema alishawahi kumblock mara nyingi Rayvanny, lakini amekuwa akimtafuta kwa namba za simu tofauti tofauti na amekuwa akimtumia meseji sana, jambo ambalo limekuwa likimuudhi na kumpa kero Paula. So swala hili hapa Kajala ameweza kuliingilia kati na kuliongelea kwa upana zaidi na kumwambia kwamba Rayvanny mwanzoni alikuwa akidhani kwamba maybe ule ujauzito wa Paula ni wa kwake. So mtoto ameshajifungua tayari muda mrefu na mtoto moja kwa moja ameonekana kwamba ni mtoto wa Marioo, sio mtoto wake yeye. Sasa inakuwaje bado anaendelea kumfuatilia fuatilia Paula? So Kajala amesema achunge Rayvanny akae mbali na familia yake. So hataki kuona matatizo, lakini pia hapendi waanze kugombana na kufikishana mbali mpaka kuanza kutoongea kisa mambo madogo. Ni vyema Rayvanny akakubaliana ukweli ya kwamba yeye tayari ana mpenzi wake mwingine Fahima na ana mtoto wake. So huyu mtoto madhali imeshafahamika kwamba ni wa Marioo, sio wa kwake, na wala ule ujauzito haukuwa wa kwake Rayvanny, kwa sababu watu baada ya Rayvanny kuweza kuachana na Paula kupita muda mrefu wakaona ujauzito wa Paula, mashabiki wakaanza kucomment kwa kusema kwamba pengine Rayvanny na Paula walivyoachana, Paula alikuwa ni mjamzito, lakini kumbe mwisho wa siku Paula alikuwa akificha na watu wakaja kujua kwamba ule ujauzito ulikuwa ni wa mpenzi wake mwingine ambaye si jamaa mwingine bali ni Toto Badi Marioo. So hapa ndipo ambapo kukawa kuna mabifu, gomvi pamoja na vijembe vya hapa na pale, lakini hatimaye hakukuwa tena na maongezi zaidi pale ambapo Marioo binafsi alijionyesha na kuthibitisha kwamba ndio baba halali wa mtoto huyo Amara, lakini na ndio alikuwa baba ambaye anamiliki Paula baada tu ya kuachana na Rayvanny. So mambo ni moto, mambo ni fire. Subscribe na kulike.